Rafael Mtui tayari nimeshawasha microphone ya RGS TV na mimi nikupe jukumu moja tu, ikiwa hujabonyeza neno subscribe, tafadhali fanya hivyo wakati huu huu ukiwa unaendelea kutusikiliza. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba kreta ya Ngorongoro iliwahi kuwa mlima mrefu kuliko hata mlima Kilimanjaro. Ndiyo, kreta ya Ngorongoro kwa taarifa yako iliwahi kuwa mlima mrefu kuliko hata mlima Kilimanjaro. Kwanza tukisikia neno kreta moja kwa moja tunajua maana yake ni mdomo wa volkeno, yaani lile tundu ambalo ndio mlipuko wa volkano ulikuwa unatokea, na baada ya kupoa pakabaki bonde lililokaa mkao wa beseni hivi. Sasa kuna kreta mbalimbali duniani, lakini kreta ya Ngorongoro ina upekee sana katika sayari yetu ya dunia. Ngorongoro Crater ni moja ya kaldera kubwa duniani ambazo ni inactive, yani volkano yake haitokaa ilipuke tena. Ninaposema kaldera namaanisha ni eneo lenye umbile kama la bakuli ama sahani ambalo unakuta lilitengenezwa na kulipuka kwa volkano kubwa kabisa ndani ya muda mfupi, ambapo mdomo wa pale volkano inapotokea huacha umbile kama sahani. Kaldera ni neno la Kihispaniola ambalo lina maana ya chungu cha kupikia. Sasa kaldera ni aina ya kreta. Upekee mwingine muhimu wa kreta ama kaldera ya Ngorongoro ni kwamba kuta za shimo hilo ni unbroken, yani hazitokaa zibomoke kwa maana ni imara kabisa. Hakuna kaldera nyingi sana hapa duniani, lakini kaldera ya Ngorongoro ni maalumu kwa sababu ndiyo kaldera kubwa kuliko zote duniani ambayo kuta zake hazitaharibika au kumomonyoka. Mara nyingi kaldera au kreta huwa zinageuka kuwa maziwa, lakes, lakini Ngorongoro Crater haijageuka kuwa ziwa. Ukubwa wa sahani hii ya Ngorongoro Crater uko hivi: pale chini au ndani ya kreta hii ni eneo ambalo linafikia kilomita za mraba 260. Shimo hilo ama hiyo kaldera, yani kreta ya Ngorongoro, ina kina cha mita kama 600 hivi. Upana wa kreta hiyo ni karibu kilomita 20. Sasa sikia, tafiti za kisayansi zinathibitisha kwamba Ngorongoro Crater ni kaldera iliyotengenezwa kwa volkano iliyolipuka miaka milioni 2 iliyopita. Sasa basi, volkano hiyo ililipuka ikawa inajiangukia yenyewe, unaambiwa ilitengeneza mlima mkubwa kuliko Kilimanjaro. Baadaye ikaanza kuvunjika na kutengeneza au kuacha umbile kama la sahani ambalo leo ndo tumezoea kuliita Ngorongoro Crater. Ngorongoro Crater ipo ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Ndani ya kreta ya Ngorongoro kuna wanyamapori karibu 30,000. Ndani yake pia wanapatikana simba wapatao 70. Hii ina maana kwamba ni eneo dogo lenye simba wengi kuliko sehemu yoyote ile duniani. Pia kwenye kreta hii kuna vifaru weusi ambao ni nadra sana kwa sasa hapa duniani kupatikana. Katika kreta hii kuna vifaru wapatao 30. Pia ndani ya Ngorongoro Crater kunapatikana wale the Big Five kasoro twiga. The Big Five ni wanyama watano wakubwa wa ardhini, yaani tembo, buffalo, simba, vifaru weusi na chui. Twiga wapo ndani ya hifadhi ya Ngorongoro ila hawapo ndani ya kreta. Twiga wanapata shida kushuka ama kupanda kuta za kreta, hivyo hawaingii humo.